بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1442, katika darsa wa silsila durus Qasas al-Anbiya tuendelea kumzungumzia Nabiiullah Yusuf alayhi salatu wassalam, na tulifikia katika sehemu ya matukio ambayo yametokea katika maisha yake Yusuf alayhi salam wa fitnatu imraati al-Aziz. Yusuf alayhi salam na fitna ya mke wa waziri mtukufu wa Misri. يقول الله سبحانه وتعالى: وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب. Na yule mwanamke wa nyumba iliyokuwa au aliyokuwemo Yusuf alayhi salam alimtamani Yusuf kinyume cha nafsi yake. Waghallaqat alabwab, na akafunga milango. Waqalat hayta lak, akamwambia Yusuf kuwa nimejiandaa kwa ajili yako, njoo. Qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu adh-dhalimun. Najilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na tendo ovu kama hilo, najikinga na Allah. Huyu bwana wangu kaniweka makazi mazuri, na hakika wenye kudhulumu hawafaulu. Walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi kadhalika linasrifa anhu as-su'a wal fahsha innahu min ibadina al-mukhlasin. Na hakika yule mwanamke alimtamani, na Yusuf angemtamani laiti kuwa hakuona aya ya Mola wake. Hayo hivyo ni kwa ajili tumwepushie na uovu na uchafu. Hakika yeye alikuwa katika waja wetu waliotakasika. Wastabaqa albaba waqaddat qamisahu min dubur wa alfa ya sayyidaha lada albab. Na wote wawili wakakimbilia mlangoni, na mwanamke akaipasua kanzu yake Yusuf kwa nyuma, na wakamkuta bwana wake mlangoni. Qalat ma jazaa'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana aw 'adhabun alim. Mwanamke akasema hapana malipo ya mwenye kutaka kumfanyia uovu na maovu mke wako isipokuwa kufungwa au kupewa adhabu tena iliyochungu. Mambo yalikuwa yashatulia kwa Yusuf alayhi salatu wassalam katika nyumba ya yule bwana waziri. Walakin kama yaqulun ash-shaytanu lam yamut, shetani hajafu, yuko hai. Kwa shaitan akaanza kufanya kazi yake. Bada ash-shaytanu ya'malu 'amala hatta alqa fi qalbi hadhihi al-mar'a an turawida Yusuf an nafsihi, mpaka akaweka katika moyo wa huyu mwanamke kumtamani Yusuf kinyume na matakwa ya Yusuf alayhi salam.
قال سبحانه وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك أي تجهزت لك، nimejiandaa kwa ajili yako wewe. معنى الأمور كلها مهيئة حتى تقع في الفاحشة. Mambo yote yameandaliwa ili aangukie katika nini? Uchafu wa zina. Lakini jawabu ambalo lilikuja mubashara pale pale kutoka kwa Yusuf alayhi salatu wasalam, qala ma'adha Allah, ma'adha Allah. Wa hakadha almu'min. Iman ikiwa imejawa ndani ya moyo wa Muislamu huzidi mpaka mtu akachukia jambo baya, mtu akalichukia lile jambo ambalo ni ovu, pamoja na kuwa mwanamume ni dhaifu, yani sahali kuteleza, bali aweza kuteleza mtu ambaye ni nje, si kwa ubavuni kwenye chaja. طيب, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja fitnatun nisa asema ma raaitu, sijawahi kuona katika fitna kama fitna nani? An-nisa, wanawake. Ma raaitu min naqisati aqlin wa dinin adhhabu bidhahabi lub ar-rajul al-hazim min ihdakunna, sijaona yule aliye na upungufu katika akili, adhhabu bilubbi ar-rajul al-hazim min ihdakunna, aweza kufanya akili ya mwanamume wa kisawasawa ikaondoka ikawa haifanyi kazi kama mmoja wenu nyinyi wanawake. Bimaana aweza kumwona mwanamume wa kisawasawa akafanywa kama mtoto mdogo na mwanamke, sababu ya fitna ya wanawake. Mtu mzima na akili yake kwa shahwa akaifuata yule mwanamke akamfanya kama mtoto mdogo. Aizaambiwa tambaa akatambaa, tembea tembea, kaa wakaa. Kwa mwanamke fitna yake ni mbaya sana, na mwanamume ameumbwa dhaifu, wa khuliqa al-insanu dhaifa, ameumba ni dhaifu, dhaifun ala nisa. Mwanamume mara nyingi ni dhaifu kwa shahwa ya wanawake. Sasa kufikia daraja kama mfano wa Yusuf alayhi salatu wassalam, hivi kukataa jambo kama hili, basi hii ni daraja ya juu sana, na imefikia hadi Abdurrahman tajiz kama nas boss kama nas, imefikia hadi mpaka huyu anayefanya jambo kama hili akawekwa katika wale watu saba ambao watakuwa katika kivuli siku ya kiyama, wakati watu watakapopata tabu na ahwali za kiyama, kuonyesha kuwa hii si amali ndogo. Rajulun da'athu imra'atun dhatu mansibin wa jamal faqala inni akhafu Allah. Katika wale saba ni mtu ambaye ameitwa na mwanamke aliye na cheo na uzuri. Waonaje wewe mke wa waziri? Mafikiri kama mawaziri wenu hawa leo, mtu hajui hata kutagua levi kweli kweli, latembea na mwanamke mamba yuko ubavuni huko nini. Wale bwana alikuwa wajua kuchagua. Min ajmal nisa, mwanamke ambaye ana uzuri wa ajabu, mwanamke wa waziri, uzuri wa ajabu. Lakini Yusuf alayhi salatu wassalam, ma'adha Allah, ma'adha Allah, akakimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akasema innahu rabbi ahsana mathwaya. Hapa wanawavyuoni waeleza kuwa ni nani huyo alimkusudia innahu rabbi.
Qila innahu arada bi rabbih Allah subhanahu wa ta'ala, amemkusudia ni Allah subhanahu wa ta'ala kuwa anifanyia wema, nimetupwa kisimani akanileta mpaka nikaletwa hapa, kisha ni muasi Allah subhanahu wa ta'ala, la, siwezi. Kwa hivyo baada ya ndugu zangu kunitupa kisimani, yote yaliyonipata Allah subhanahu wa ta'ala akanineemesha. La. Waqila ar-rabb al-maqsud huwa sahibu al-bayt. Na pia yasemekana kuwa wengine katika wanavyuoni wasema kuwa la, hapa amemkusudia yule aliyemlea, sababu huwa alladhi rabbahu, alimchukua akiwa mdogo akamlea, naye ni yule al-Aziz. Kwa hivyo akamlea mpaka amefikia hadi ile, kisha amfanyie khiana mtu ambaye amemfanyia wema wote kuanzia akiwa mdogo. Qala ahsana mathwaya ay akramani faqad kuntu uba'u faakramani, nilikuwa mimi nauzwa kama mtumwa, huyu bwana akanikirimu, hakunichukua akanifanya kama nani, kama mtumwa anavyofanywa, amenikirimu. Thumma qala Yusuf alayhi salatu wassalam innahu la yuflihu adh-dhalimun wa hadha al-amal dhulm, hiki kitendo mimi kukifanya ni dhulma, dhulmun linnafs. Mwanzo nitajidhulumu nafsi yangu kwa kuangukia katika uchafu wa zina, wa dhulmun lirrajuli alladhi akramani, na ni dhulma kwa yule bwana ambaye mimi amenikirimu akaniweka na kuniamini mimi kukaa ndani ya nyumba yake, na kuna mke wake pale, akaniamini mimi akaniweka hapa, kisha nimfanyie khiana? La. Na kama nilivyotaja, yatukumbusha maneno ya Mtume sallam, sab'atun yudhilluhum Allahu yawma la dhilla illa dhilluh, katika wale watu saba, wa rajulun da'athu imra'atun dhatu mansibin wa jamal faqala inni akhafu Allah. Na bila shaka Yusuf ni wa mbele kabisa katika kundi hili, hakuna mfano wake. Kwa akakimbilia kwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, ma'adha Allah ay asta'idhu billahi wa alja'u ila Allah, najikinga na Allah subhanahu wa ta'ala, nakimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akapata hifadhi kweli ya Allah subhanahu wa ta'ala. قال الله تبارك وتعالى ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. واستبق الباب. يوسف تسابق معها أيهما يصل إلى الباب. Ikawa wakimbia, Yusuf wakimbia enda kwenye mlango, na huyu mama yuko nyuma yake akimbia. Huwa yahrubu ila albab wa hiya tahrubu khalfahu, akimbia kuelekea kwenye mlango na yule mama yuko nyuma yake amfuata. Huwa yuridu albab wa hiya tajri turidu Yusuf salawatullahi wasalamu alayhi. Yusuf yeye akimbilia mlango, lakini yule mama amkimbilia nani? Yusuf alayhi salatu wassalam. Huyu wataka jambo lingine na huyu lingine. Na sisi tufahamu huwa katika musabaka, mashindano, watu wote wakimbilia kitu kimoja, sio? Lakini hapa huyu akimbilia kingine na huyu akimbilia kingine. Kimbia Yusuf akimbilia mlango ili atoke akimbie, na huyu mama. Na subhanallah, ule wakati ambao Yusuf akimbia na ndio wakati yule bwana iwaja. Yani angalia hali ingelikuwaje, ingelikuwa kinyume cha hivyo, ingelikuwa ni izara kubwa sana. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hilo hakuliwacha lifanyike kwa mitume wake ambao ni watu wametakasika kabisa. Akakimbia. Na kisa mfano wa hiki kishawahi kutokea kwa Waarabu, kwa bwana mmoja ajulikana kama Amr ibn Qami'a, maarufu kisa qabila min qabail al-Arab, rawadathu zawjatu ammihi an nafsihi. Huyu kijana mke wa ammi yake alimtaka kinyume na nafsi yake. Haithu kharaja ammuhu ila sayd, Ammi yake alikuwa ametoka amekwenda kuwinda. Fanadathu imra'atu ammihi, akaitwa na mke wa ammi yake. Alipoingia akamtaka yule mwanamke, akamtaka kinyume. Qala ammi, akawa yuitikia ammi, yani ammi yangu mimi, ndugu yake babangu tu. Qalat in lam taf'al ma amuruk la aqulanna li'ammika innaka rawattani an nafsi. Angalia wanawake walivyo na vitimbi. Ikiwa hutakubali kile ninachokuambia ufanye, mimi nitaigeuza, nitamwambia ammi yako wewe umekuja kunitaka kwa nguvu. Wa innaka hawalta li'tidaa alayya, unataka kunifanyia uadui na kunivamia. Qala ammi walan akhunahu fi 'irdihi abadan, wallahi siwezi kumfanyia khiana ammi yangu hata siku moja. Qalat wama qultuhu lak, kama nilivyokuambia. Qala fa'ali ma badalak, fanya utakavyofanya. Kisha yule bwana akatoka. Ammi yake amerudi. Akirudi nyumbani yule mama amwambia ibnu akhika hawala an ya'tadi alayya fi ghaibatika, aogopa isije yule kijana akasema. Kwa hivyo akaanza yeye, kama vile huyu mama asema nini, ma jazaa'u man arada bi ahlika su'an, huyu kijana wa ndugu yako alitaka kunivamia mimi ulipokuwa hauko. Fa akhadha al-ammu sayfahu wa dhahaba libni akhihi liyaqtulahu. Na walikuwa na wivu kisawasawa, si wastaghfiri lidhanbiki innaki kunti min al-khati'in. Jamaa akatoa upanga aenda kumkata kichwa mtoto wa ndugu yake. Falamma ra'a ash-sharra fi 'ayni 'ammihi wa annahu atin ilayhi wa qatiluhu la mahala, au nashari katika macho ya ammi yake na kuwa huyu aja kuniua huyu, hakuna shaka katika hilo. Kwa hivyo yuko baina ya mambo mangapi hapa? Matatu. Jambo la kwanza, imma an yaqifa fayaqtulahu ammu, asimame pale pale auawe. Jambo la pili, imma an yaqula li'ammihi, au amwambie ammi yake, imra'atuka hiya allati rawadatni an nafsi, mke wako ndio alinitaka mimi. Itakuwa fedhea kwa nani? Kwa ammi yake, aibu kwa ammi yake. Una mke gani sasa? Wa imma an yahruba wa yuttaham, ama akimbie lakini atatuhumiwa nyuma, aambiwe kuwa yule bwana alikimbia kwa sababu alilifanya lile kosa. Fakhtara aisar athalatha faharaba, yule bwana akachagua lile jepesi katika yale matatu akakimbia. Na mfano wake ni huwa Yusuf alayhi salatu wasallam, akikimbia atatuhumiwa, lakini afanyeje? Akakimbia, pamoja na kuwa ndani yake yule mama atamtuhumu. Kwa Yusuf alayhi salatu wassalam akaona kubakia mwanzo pale pale ni hatari. Yule mama, yule mwanamke ni mzuri na amejiandaa kwa ajili ya jambo la uchafu wa zina, kubakia pale ni hatari, kuweza kutokea jambo ambalo mwisho wake sio mzuri. Tayib, na hata akiwa hataki kulifanya lile jambo, yule akimfuata kwa nguvu aweza kufanya nini? Aweza kumpiga haswa, na hataki kufanya lile jambo, ikawa itatokea tuhuma kubwa zaidi kuwa yeye ndio alikuwa anataka kumvamia, wakati kumbe alikuwa yuamzuia asifanye kile kitendo. Kwa sababu hiyo akachagua usalama. Usalama nini? Nikimbie. Akageuka akakimbia. Na ala sahih hadha, ala sahih annahu huwa burhanu rabbih, laula an raa burhana rabbih, ndio kule kukimbia. Anna Allah tabaraka wa taala auha ilayhi an ihrub, ni kuwa Allah amemletea wahi, kimbia, usibaki hapo. Hadha huwa alhal, hakuna njia nyingine ya kujinasua hapa isipokuwa ni ukimbie. Akakimbia. يقول الله تبارك وتعالى ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه. Hapa kuna swali. Wengi katika wanaovyuoni wa tafsiri wamesimama hapa wakaanza kuuliza maswali, bima hammat wa bima hamma Yusuf alayhi salatu wassalam.
Huyu mama alikuwa ataka nini na Yusuf alayhi salam alikuwa ataka nini? Kuna aqwal za wanavyuoni katika swala hili. Kauli ya kwanza, annaha hammat bihi bilfahisha, na hii iko wazi. Wa hamma huwa bilkhatir an-nafsi, ay khatara ala qalbihi an yaqa minhu ma turidu hiya, ay alfahisha. Hao wasema yule mama alikuwa tayari yeye ana hamu ya kufanya uchafu, na Yusuf alayhi salam ikapita katika akili yake mwanamume yote kuangukia katika kile anachotaka yule mama. Qalu wa hadha shay'un jibiliyun tabi'iyun fil insan, na hili ni jambo la maumbile katika mwanadamu, kuwa aweza kuwa avutiwa na lile jambo, lakini kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala akajiepusha na lile jambo, akajiweka mbali nalo. Na hili ni jambo katika maumbile ya mwanadamu lawezekana. فالإنسان الطبيعي تأتيه امرأة جميلة تغلق الأبواب تقول له هيت لك، فيميل إليها بطبعه، ثم تكون هناك أمور أخرى، إما أن يقع الزنا وإما أن يتذكر خوفه من الله تبارك وتعالى. المهم mwanamume yuko hivi, ameingia katika chumba, amejifungia, amemfungia katika chumba yule mama, amejiandaa na nini, ni moja. Mwanamume kawaida tu aweza kuvutiwa pale, lakini akakumbuka kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, akarudi akawacha kile kitendo bila kukifanya. Falhamu albashari at-tabi'i mawjudun fi kulli insan, lile jambo lile kutamani kimaumbile ya mwanadamu lipo kwa kila mtu. Fakullu rajulin fihi mail lilmar'a, kila mwanadamu. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, na kila mwanamke pia huvutiwa upande wa nini, wa mwanamume. Ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameliumba katika nafsi ya mwanadamu. Fa idhan hiya hammat bil fahisha hamman fi'liyan, yule mama yule alikuwa ana nia ya kufanya haswa ule uchafu. Wa huwa alayhi salam jaahu khatir mujarrad, yani basi tu ilimjia ile fikra. Wa hadha al-khatir sarafahu at-taqwa wad-din wal-iman alladhi fi qalbi Yusuf alayhi salatu wassalam. Hii ni moja katika maelezo ambayo iko wazi kama vile ilivyo dhahiri ya aya. Kauli nyingine, annahu lam yaqa aslan ham min Yusuf, wasema hiyo ham haikutokea kabisa kwa Yusuf alayhi salatu wassalam, li'annahu jaa ba'daha bilaula, kuja neno laula. Kwa hivyo hapa kuna kama kutanguliza na kuchelewesha katika nini maneno haya yalitumika hapa katika Qur'an. Hammat bihi bilfahisha wa hadha hammun muttafaqun alayhi, kuwa yule mwanamke alimtaka Yusuf kwa ule uchafu. Hili ni jambo ambalo hakuna anayelipinga wala kulikataa. Liannaha fi albidayati aghlaqat alabwab, amefunga mpaka milango, akamwambia haitalak. Kwa hiyo huyu mwanamke jambo lake liko wazi, tushamalizana nalo, tunajua wazi huyu ni hivyo. Lakini ukiangalia Yusuf alayhi salam, hal waqa'a hammun min Yusuf am lam yaqa? Je, ilitokea Yusuf kuwa na hamu ya kufanya kile kitendo au la? Qalu lam yaqa hammun fi'li, haijatokea hamu ya kile kitendo. Hatta alhamu nafsi lam yaqa min Yusuf, bali wasema hata kufikiria katika akili yake na moyo wake pia haikupita kwa Yusuf. لأن الله قال بعدها لولا أن رأى برهان ربه، ni kama kusema takdiri yake walaqad hammat bihi walaula an raa burhana rabbih la hamma biha, lau kama hakuona burhana rabbih pia yeye angefanya nini? Angemtamani, lakini aliona burhani ya Allah subhanahu wa ta'ala, ishara Allah alizomjalia, hakumtamani kabisa. Idhan lam yahumma huwa, kawa hana hamu, li'annahu raa burhana rabbi wa huwa an yahruba. Burhana rabbi ni kuwa akimbie. Kisha wakatoa dalili, in kadat latubdi bihi laula an rabatna ala qalbiha, mamake Musa, yani lau kama Hatukumpa nguvu katika moyo wake, angelitangaza wazi kuwa yule mtoto ni wake alichukuliwa na watu wa Firauni. Lakini Allah akampa nguvu. Je, alitangaza akasema ni mtoto wake? La, hakusema. Kwa mfano wake ni kama huu. Na kuna jawabu lingine wasema annaha hammat litadribahu wa hamma liyadribaha. Yule mwanamke alikuwa na ham au alitaka kumpiga Yusuf, na Yusuf alitaka kumpiga yule mwanamke. Tunaweza kusema kupigana kumjaje hapa? Kumkujaje kwa kupigana? Waeleza mufassirini wasema hapa ham haiko kabisa katika masala nini ya zina. Baada ya yule mwanamke kumwambia haitalak, ile ham ikawa ni ya darb. Kwa nini awe Yusuf ataka kumpiga yule mama na yule mama atake kumpiga Yusuf, kisha amue akimbie? Aljawab, liannaha sudimat, alishtuka yule mama, hakudhania kwa uzuri aliyokuwa nao na cheo alichokuwa nacho, mtu ambaye yeye amchukulia kama mtumwa amkataa. Yeye amchukulia yule kama mtumwa, sio amkataa. Kwa yeye ni mwanamke, tena mwanamke mtukufu, ana uzuri, na huyu amchukulia kama mtumwa wake, tena aishi katika kasri yangu, mimi najiandaa kwa ajili yake, nafunga na mlango, kisha namwambia haitalak, anaambia maadha Allah, yani kama ambaye mimi yale yote sina, hizi sifa zote nzuri nzuri mimi sina. Fa'azzat alaiha nafsuha, ikawa kama akafanya kibri hivi. Kwa nini huyu afanye hivi? Waeleza hivyo eh? Kwa sababu hiyo akaghadhibika sana kwa kile kibri alichokuwa nacho, akataka kumpiga Yusuf alayhi salatu wassalam, na Yusuf upande wa pili akataka kumtandika, kumtia adabu kwa kutaka kile kitendo kichafu kutoka kwake. Lakini alipoona burhan ya Mola wake hakufanya hilo jambo, bali akageuka akakimbia, kwa sababu angelimpiga pengine ingelionekana alikuwa ataka kumvamia yule mwanamke. Almuhim, ayan kana al-amr fakulluhum muttafiqun ala anna Yusuf lam yurid az-zina abadan. Vile itakavyokuwa sababu, lakini tufahamuni kitu kimoja, hakuna ikhtilaf baina al-ulama kuwa Yusuf hakukusudia zina hata siku moja, hajakusudia zina. Zipo riwayat katika Israiliyat za uongo, na subhanallah, hawa watu ni kama wakusudia kuwakosea heshima mitume. Kama kuna kisa kieleza kuhusu tafsiri ya wahal ataka naba'ul khasmi ittasawwaru almihrab idakhalu ala Dauda, wasema kuwa Daud alikuwa na wanawake 99. Kuna mmoja katika wakubwa wanajeshi wake akamuona akipita, akamuona apita na mke wake mzuri sana, akamtizama we yule mke akipita, yani amfanya mtume yukoje? Sasa wewe usishangae hawa Mayahudi watunga visa hivi. Wewe shangaa mtu amekaa awaeleza watu qasasul anbiya, awaambia ziko riwaya nyingi, mimi nitapita hapa, mimi napita. Yani wewe ukuona ya kuzungumza mpaka umkosee heshima mtume, alafu ajifanya ajua wengi wasema hivi, lakini mimi nataka hiki. Wewe unataka upuzi wewe. Mtume wa Allah ameketi amwangalia mke wa mtu, kisha eti amuita yule komanda wa jeshi, kuja hapa, huyu mke wako namtaka mimi. Ah, nikamilishie 100. Ile bwana ambia, ah bwana siwezi, basi vitani utaka mwekeni mbele mbele wafe. Ah. Yani mpaka apangie mwenzake auawe. Mtume huyo. Mtume huyo si mtume wa aina gani huyo? Si Daud alayhi salam, si kabisa. Ati ile kesi ilivyokuja kwake akasema, do hapa ninakusudiwa mimi ndio nilikuwa namtaka mke wa watu. Ah, hajafanya hivyo kabisa. Wala hakuna mtume yote katika mitume wa Allah amefanya ukosefu wa adabu kama huo kabisa. Wametakasika mitume wa Allah kutoka, lakini haya huyafanya Mayahudi ili kuwakosea heshima mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Bali huzungumza maneno machafu katika vile vitabu vyao, machafu, Kuhusu mitume wa Allah maneno ya ngono machafu kabisa wazungumze katika vitabu hivi. Sasa hapa wakaeleza katika riwaya zile za uongo kuwa Yusuf alikaa mpaka akawa yomkaribia yule mwanamke, mpaka akawa yuko tayari kufanya kile kitendo, kisha akaona sura ya babake Yaqubu ya makidole. Ah, Yusuf afanya nini mwanangu? Do. Kwenye ukuta mbele yake muone. Kullu hadha min alkadhib, yote ni uongo mtupu wameutunga hawa Mayahudi ili kuwafanyia taa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Si kweli kabisa. Tena ni mitume karibu wote wamewakosea adabu, takriban mitume wote hawa. Lut pia wamemkosea adabu, wasema walivyoangamizwa wale watu wake ikawa wamebakia yeye tu na binti zake. Sasa watazaa vipi? Kwani kulikuwa hakuna binadamu isipokuwa ni watu wa Lut peke yake? Si walikuwepo Ibrahim akiishi kwengine na walikuwepo watu walikuwa bado waishi. Si ati ile waliangamizwa ulimwengu mzima akabakishwa Lut na binti zake. Kisha wale mabinti wakasema sasa itakuwa kizazi hakiwezekani kupatikana, tufanye nini? Tumleweshe baba yetu, akilewa kisha tupite naye, alafu tabeba ujauzito. A'udhu billah, a'udhu billah. Haya maelezo zungumza kwa mitume wa Allah, hadha min al-kufr. Afadhali visa vya mitume vielezwe vile vilivyothubutu, ili watu wajue wale wenye kudanganya na kutunga tunga visa waonekane ni nani. Sababu watu wapenda tu watu washangae shangae. Vikizungumzwa hivyo na kama visa vyazungumzwa kavukavu hivi havina vichekesho vichekesho kila siku, mara hivi taka kidogo uongeze ongeze hivi. Kama ukieleza kuangamizwa kwa watu wa Nuh, waliangamia watu wote isipokuwa sijui nani bin Unuq yule, sijui nani bin Unuq, jina kama hilo katika visa walivyovitunga, wasema huyu mtu alikuwa mrefu mpaka yale maji yalivyojaa katika kuangamizwa watu wa Nuh, yeye alikuwa hata magotini hayamfikii, si mafahamu. Halafu lilikuwa hilo jitu refu, likifanya nini? Alikuwa akichoma nyama kwenye jua. Achoma nyama kwenye jua kisha iwala, unafahamu? Ati mtu mrefu kafiri, lakini hakuangamia bwana, huyo peke yake ndo ansevu. Sasa tu ansevu Uongo huu wazi bwana, tena uongo kipara, hata nywele hauna. Kadhibatun sal'a, ama tuupe na pembe pia. Haya, dhat qurun, uongo wa wazi kabisa. Jamaa watunga eti kuna mtu alikuwa mrefu mpaka nyama zake zichoma kwenye jua, hana haja ya jiko, choma kisha iwala. Huyo hata ile yale maji yalijaa hata magotini ya kumfikia. Hakuna binadamu kama huyo. Uongo mtupu. Kwa ukisikia watu watoa visa kama hivi, Yajuju wa Majuju ni watu wengine masikio kama nini ya ndovu. Kuna mmoja namsikia azungumza hivi, hati wakilala ile masikio yao ajifunika nayo. Alafu watakuwa wale watu wa kila magari, wakati yale magari yaliyobakia ataliwa na nyumba atazifanya kama keki. Jamaa, wallahi alazim, sadiquni, mimi namsikia mtu azungumza hivi hati kuhusu Yajuj wa Majuj, awaelezea watu sasa. Sasa aona akisema wale ni katika binadamu kama binadamu sisi, akisema hivyo itaonekana ya kawaida kawaida hivi, wacha niongeze ongeze mambo. Mambo ya kuongeza, wa masikio makubwa ndio bedsheet zao, wakilala fanya kisha yualala bedsheet hiyo. Halafu wakitembea wao wakiona gari kama biskuti gari waila, alafu wakiona nyumba yageuka kama keki yuala, watakuwa kiasi gani? Basi watu wankaa chini wasikilize, oh, itakuwa hatari siku hizo, watakula mpaka magari, hawali magari wala chakula, wanwa maji kama vile binadamu wa kawaida. Wana masikio marefu kama yako tu, ni binadamu. Yajuj wa Majuj ni makabila mawili katika wanadamu tu wa kawaida, na uharibifu wafanya uharibifu, lakini kuwa yuwala chuma halafu atatoa nini kienda choo?
Kwa na kazi hapo atatoa nini? Scrape. Sikali bwana jamaa, hakuna kitu kama hicho. Hizi zote hizi ni katika mambo ya khurafat ambao watu watunga. Kwa Yusuf alayhi salam hivi ndivyo ilivyokwisha habari yake na yule mama. Kufika pale mlangoni, yule bwana tayari amefika. Na huku nyuma huyu mama amfukuza, akamshika kanzu yake akaikata. Kamisu Yusuf, kanzu ya Yusuf ina habari kubwa. Kule mwanzo pia tumeona kanzu yake ndio impelekwa kwa baba yake, akaambiwa ndiwa na mbwa mwitu. Na hapa pia waqaddat qamisahu min dubur, na pia kule mbele idhhabu biqamisi hadha. Mpaka mmoja katika salaf akasema kisa cha Yusuf chazunguka katika kanzu yake. Ha? Kila saa yatajwa ile kanzu ya Yusuf alayhi salatu wassalam. Insha Allah taala tutakuja kuizungumzia kanzu ya Yusuf na namna ilivyokatwa na yule mama biidhnillah taala katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.